Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suma wala tad'a fina wala minna wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Ij'al Allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, usikum wa iyaya bitaqwallah. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni na ninaihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, rasilimali yetu muhimu hapa duniani ni haya masiku machache aliyotupa Allah ya kuishi hapa. Umri wa mtu ndo rasilimali yake. Wapi utakwenda kufikia baada ya maisha haya inategemeana na ulivyotumia siku zako hizi za kuishi hapa duniani. Ukiziharibu unajiharibia mwenyewe, na ukijitahidi kuzitumia vizuri ni kwa manufaa yako mwenyewe. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kuwa makini na kutumia wakati wake vizuri kwa faida. Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuhusia mara nyingi tuwe na tabia ya kujitathmini, kama alivyosema, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, kuweni na tabia ya kuzifanyia ukaguzi nafsi zenu, jipimeni wenyewe kabla haijafika siku ya kupimwa. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Qur'ani tukufu, tukiwa kama wanadamu na watu wa lugha wanasema summiya al-insanu insana likathrati nisyanihi, mwanadamu kaitwa insan kwa sababu ya wingi wa kusahau kwake. Ni kiumbe mwenye kusahau sana. Anaweza kuwa msomi kasoma, lakini akaishi maisha nje na kile alichosoma, anasahau. Qur'ani inatuambia kama katika sura ya 17 aya ya 89 na aya ya 54 ya sura ya 18, Hii sura ya 17 aya ya 89, Allah anasema walaqad sarrafna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathali wa kana alinsanu faaba aktharu nnasi illa kufura. Walaqad sarrafna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin faaba aktharu nnasi illa kufura. Hiyo ni aya ya 89 ya sura ya 17, Suratu Israi. Kwa hakika kwenye hii Qur'ani ambayo ni kitabu cha mwongozo walioletewa watu tena waumini, tumepiga kila aina ya mfano. Yani Allah anaongea kwa lugha za mifano kwa sababu kuna mambo mengine hatuwezi kuyajua uhalisia wake kwenye maisha yetu ya sasa. Kwa hiyo ili tuelewe mambo ambayo kwa sasa hatuwezi kuyajua uhalisia wake, Allah huyapigia mifano wa vitu tulivyovizoea, tunavyovijua. Kwa hiyo kaongea nasi kwenye Qur'ani na akatumia kila aina ya mfano tufahamu. Lakini juhudi yote aliyofanya, faaba aktharu nasi illa kufura. Watu wengi hawataki kunufaika na mifano hii, wameamua wapinge tu, wakufuru tu. Watu wengi hawataki isipokuwa kukufuru. Kwa hiyo kitu wanakiacha kama kilivyo, wanafanya kwa mujibu wa akili zao za kuzaliwa. Ndio tabia yetu, na maneno hayo ni ya muumba wetu. Atuambia anatupa maagizo yatufunue macho, tufahamu mambo, tuyafanye kwa mujibu wa inavyotakiwa. Lakini wengi katika watu tunapuuza, tunakataa, tunafanya tutakavyo, hatufanyi tuambiwavyo. Aya ya 54 sura ya 18 Suratul Kahfi, Allah amesema walaqad sarrafna linnasi walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathal wa kana alinsanu akthara shay'in jadala. Tumepiga mifano ya kila aina kwenye hii Qur'ani kwa ajili ya watu. Sarrafna fi hadha alqur'ani min kulli mathali walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi, kwenye hii Qur'ani tumesarifu, tumechanganua, tumefafanua kila aina ya mfano kwa ajili ya manufaa ya watu. Wa kana alinsanu akthara shay'in jadala, lakini wanadamu hawanufaiki na hii mifano. Kinachopelekwa kwao, wanachoambiwa, tabia yao ni kukijadili. Wengi wa mijadala. Ndugu zangu katika imani, nimesoma hizi aya mbili mbele yenu. Hebu tuzitie katika uhalisia, tuangalie mazingira, bia tulionayo sasa, pale tulipotakiwa tukae na pale tunapotaka sisi kukaa. Allah ametuambia, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'buduni, huu umma wenu nyinyi watu mlioletewa mitume na mitume ambao wamepewa vitabu, nyinyi mkawakubali mitume na mkakubali hivyo vitabu, yani watu mnaoendeshwa kwa muongozo wa Muumba. Umma wenu ni umma mmoja, nyinyi ni watu kama umma mmoja, kama familia moja. Ni kama ambavyo Qur'ani pia inasema innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaikum, waumini wote kwa ujumla wao ni kama ndugu. Kwa hivyo hebu utengenezeni huu udugu baina yenu, muishi hivyo kama mlivyotakiwa. Kwa hiyo umma wenu ni umma mmoja, wa ana rabbukum, na Mola wenu ndo mimi tu, mimi ndo Mola wenu, mlezi wenu, muongozaji wenu. Faabuduni, maisha yenu ya hapa duniani mmeletwa kwa ajili ya ibada, yatumieni maisha yenu kuniabudia mimi. Wa ana rabbukum, mimi ndo Mola wenu, faabuduni, kaeni katika uhusika. Nyinyi ni watu wa kuabudu, nyinyi ni watumishi, tumikeni.
Kumtumikia Mola wenu Muumba. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Pia Allah amesema mimi sijaumba majini na watu kwa lengo jingine zaidi ya kwamba nimewaweka hapa kwa muda huu waniabudu, wafanye vile nitakavyowapangia. Sasa umma wetu wa Kiislamu uko katika sura mbaya, ni mijadala kwenda mbele, na waongozaji wa hii mijadala na wanaotengeneza makundi ni wale wanaoonekana nyota, viongozi, wasomi. Tumekuwa hatuivi chungu kimoja, tumekuwa hatuna sera inayofanana, ijapokuwa chimbuko la mwongozo wetu ni kitabu cha Allah na mtume wetu ni mmoja, kitabu chetu kimoja, mtume wetu mmoja, na Mola wetu ndo huyo mmoja. Lakini ni mijadala, ubishani, kila mmoja anajiona njia ya sawa kaipatia yeye, wengine wote wamekosea, na kila mmoja hakubali kushuka, yeye anataka ndo awe juu kuliko wengine. Kuna msemaji mmoja akasema, mata yablughu albunyanu yawman tamamahu idha kunta tabni wa ghairuka yahdimu, ili jengo linalojengwa litafikia lini kutimia kwake, kuisha kwake, ikiwa wewe ukijenga pahala mwenzako anakuja kubomoa, asema mjengaji gani hafai kabisa. Yani siku zote linajengwa na siku zote linabomolewa. Litaisha lini jengo hili? Ama katika aya niliyoisoma mwanzo ya Suratul Israi, aya ya 89 zinazofuata mbele yake hapo mpaka 93, Allah anatupigia mfano pia, kaongea kwa mfano. Sisi tuliopo sasa hai tuuchukue huo mfano wa binadamu wenzetu ambao aya zinashuka wao ndo walikuwepo wako hai. Waqalu, wamesema, waliosema ni watu kama sisi. Wamesemaje hawa watu? Lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a au takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira au tusqita as-samaa alaina kisafan au tusqita as-samaa alaina kisafan kama zaamta au tusqita as-samaa alaina kama zaamta kisafan au ta'tiya billahi wal malaikati qabila au yakuna laka baytun min zukhrufin au tarqa fi samai walan nu'mina liruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Mfano tunaotakiwa kujifunza nao hapa ni kwamba Allah akaleta mjumbe wake wakati ambao dunia ilishaharibika, dini ya haki imepotea, watu wako kwenye viza na wakifa wanaenda kubaya. Kawaletea kiongozi atakayewatoa kwenye viza akawapeleka kwenye nuru. Wale walioletewa mtume kukombolewa watoke kwenye viza waende kwenye nuru, waache njia ya motoni waende kwenye njia ya janna. Ndo waliofungua mijadala wakampinga yule ambaye kwao ni mkombozi, mtume wa Allah. Ndio maana Allah akatangulia kusema walaqad sarrafna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin, watu tumeongea nao kwenye hii Qur'ani kwa kupitia kila aina ya mfano. Faaba aktharu nasi illa kufura, watu wengi wanakataa, hawafahamu hata kwa hiyo mifano, wanaamua wapinge tu, wakufuru tu. Waqalu, na wanathubutu kusema lan nu'mina laka, hatukuamini. Hawa walimwambia mtume. Sasa mtume hayupo, Tunaishi sisi katika zama huyo mtume hayupo, hatukumuona. Lakini na kama na sisi tunamwambia hatumuamini. Ingelikuwa anayekwenda akhera hurudi, kama angerudi wakati sisi tupo tungempinga pia. Lan nu'mina laka, hatukuamini kama wewe ni mtume wa Mungu kweli. Hata tafjura lana min al-ardi yanbua, mpaka utakapotufanyia maajabu ya kututiririshia mito kwenye ardhi yetu hii ya jangwa. Yani ibadilike, badala ya jangwa iwe ni fertile land, iwe na ardhi yenye rutuba inayoweza kulimwa ikaleta mazao. Au takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin, au kama haiwezekani kwa nchi yetu nzima kubadilishwa, basi hata wewe huyo mtume wa Mungu, Mungu wako akufanyie eneo lenye uwezo huo wa ardhi ya kustawi vitu, mimea kama mizabibu na mitende. Fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira, kwenye hiyo ardhi yako wewe mtume wa Mungu utakayopewa, tuone inatiririka mito. Tufanyie nchi yetu yote iwe nzuri, au basi wewe mtume wa Mungu, maana Mungu ana uwezo. Wewe mtu unajiita mtume wa Mungu na Mungu ana uwezo, unaishi maisha duni kama hayo. Tufanyie maajabu, wewe uwe na maisha bora. Tengeneza hapa shamba linalo mito ndani yake, ulime mazao kama zabibu na tende, itiririke mito kwenye shamba yako. Au tusqita samaa alaina kisafan kama zaamta, au tuonyeshe maajabu ya kutuporomoshea vipande vya mbingu, mbingu ivunjike huko, mapande mapande ya mbingu yatuteremkie hapa. Ni wanadamu hawa, wana akili timamu. Huyu wanayemwambia hivi ndo kaja kuwa ni mkombozi kwao, awapeleke kwenye rehema baada ya nakama waliokuwa nayo. Walikuwa na ujasiri wa kutoa kauli kama hizo, tuporomoshee basi vipande vya mbingu. Sasa vipande vya mbingu vikiamka hapa, nyie ndo mtaendelea kuishi? Wanamaanisha kwamba wewe si mtume, hatukutambui, na kama wewe ni mtume fanya maajabu ndo tukubali. Au taatia billahi wal malaikati kabila, au kama hayo yote yatashindikana, tuletee huyo Allah mwenyewe na malaika wake aje afanye mkutano mbele yetu hapa, tumuone, tujue leo Allah kaja kuongea na sisi, yani tumuone uso kwa macho. Aje na malaika wake hapa, aitishe mkutano wa hadhara, atuhutubie mwenyewe, ndo tutakuamini. Au yakuna laka baitun min zukhrufin, au weye umiliki nyumba ya dhahabu. Wewe si mtume wa Mungu, na Mungu ndo muumba wa mbingu na ardhi, anamiliki kila kitu, hashindwi kukufanyia hicho kitu. Kitatusaidia sisi kukuamini kuwa wewe mtume wa Mungu. Uwe na nyumba ya dhahabu. Au tarqa fi samai, au tukusanyike uwanjani hapa mchana kweupe, tukuone unatoka hapa ardhini unapanda juu mbinguni. Tarqa fi samai, upae mbinguni, uende mbinguni. Na hata kama hilo litafanyika, walan nu'mina liruqiyika, hata kama hilo litafanyika la kuondoka hapa ukenda mbinguni, hatutoamini kupaa kwako kwenda mbinguni, hata tunazila alaina kitaban naqra'uhu, mpaka utakaposhuka sasa uje una kitabu, tukuone unaondoka hapa empty handed, una kitu mkononi. Ukishuka kutoka mbinguni uje na kitabu, naqra'uhu, kitabu hicho utupe na sisi tukisome, tutathibitisha kweli kuna Mungu aliyekutuma. Yote haya ni mijadala isiyokuwa na tija, imefanywa na watu wenye akili zao timamu katika ardhi hii, wanapingana na kitu ambacho kina manufaa kwao. Qul, Allah akamwambia mtume wake, waambie, baada ya mijadala yao yote hii, waambie subhana rabbi, Mola wangu ametakasika, hapelekeshwi na mawazo ya viumbe wake kama hivyo mnavyofikiria. Hal kuntu illa bashara rasula, kwani mimi nina ziada ipi zaidi ya kwamba ni mtu kama nyinyi, lakini nimetumwa tu, mimi nimetumwa tu. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala al-habibu al-Mustafa albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala aidan kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wa qala aidan ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba.